Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mikataba na makubaliano ya madini Tanzania, tutafahamu mbivu na mbichi za moja ya sekta inayoletea nchi hiyo kipato kikubwa. Nyaraka zilizopatikana zaonyesha jinsi baadhi ya benki kubwa duniani zilivyoruhusu wahalifu na watakatishaji fedha kuhamisha mabilioni ya dola duniani. Polisi nchini Uganda wamekamata watu wawili huku uchunguzi ukiendelea kuhusu moto ulioteketeza sehemu ya chuo kikuu cha Makerere. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Serikali ya Tanzania imetolea ufafanuzi swala la makubaliano na mikataba ya madini nchini humo. Kumekuwa na maswali kadhaa kuhusiana na hatua ya serikali kufikia makubaliano na makampuni ya wawekezaji katika sekta hiyo. Baadhi ya wakosoaji wanasema mikataba hiyo hainufaishi wananchi na serikali, lakini serikali inasema mabadiliko yaliyofanywa yameleta mabadiliko makubwa. Kwa mujibu wa waziri wa madini wa Tanzania, baada ya mabadiliko ya sheria ya mwaka 2017, sekta ya madini nchini humo ndiyo inayoongoza kwa ukuaji, ikikua kwa asilimia 17.7. Kwa mujibu wa waziri Doto Biteko, asilimia 51.9 ya bidhaa zote zinazosafirishwa nje ya Tanzania zinatokana na sekta ya madini. Sekta hiyo ndiyo inayoongoza katika kuiletea Tanzania fedha za kigeni. Waziri anasema pato limeongezeka kutoka shilingi bilioni 168 kwa mwaka na kuipiku hata sekta ya utalii na kufika hadi shilingi bilioni 528 kwa mwaka. Naam, kuweka sawa haya yote pamoja na mengine, tunaungana sasa moja kwa moja na katibu mkuu wa Wizara ya Habari ambaye pia ni msemaji wa serikali Tanzania, Dr. Hassan Abbas akiwa Dar es Salaam. Karibu sana Dr. Hassan. Nitaanza na swali la kiuandishi wa habari. Kama tunavyofahamu, unapofanya taarifa yoyote lazima uweke ulinganifu na kuzungumza na pande zote mbili. Lakini serikali ya Tanzania tumekuwa tukipata kikwazo kikubwa sana kuweza kupata watu kuzungumza nasi na kujibu hoja zinazoibuka. Na mfano mzuri ni wewe Dr. Abbas, karibu miaka 5 ndio mara ya kwanza unatokea BBC.
Kwanza Salim, nikukaribishe Dodoma. Nafikiri hujawahi kufika Dodoma, uko London muda mrefu. Kwa hiyo karibu sana Dodoma.
Asante sana. Lakini kwa nini mnakuwa wagumu sana kupatikana?
Sisi sasa hivi tumepatikana, tumehamia Dodoma, kwa hiyo karibuni sana Dodoma BBC. Lakini nafikiri upande wa radio tumefanya nao mara nyingi sana majadiliano na tunakwenda vizuri. Kwa hiyo wakati wowote mkiona jambo mtutafute, tupo.
Lakini unakubali kwamba imekuwa ni kazi kubwa kidogo kupata wazungumzaji, hasa wewe ambaye hujatokea hapa kwetu, licha ya hata tulivyozungumza mapema unasema kuna message kadhaa nimekutumia hata hukunijibu.
Mimi ni msemaji mkuu wa serikali, kwa hiyo kuna mambo nafikiri labda mlikuwa mnaanzia kwenye maeneo mengine, lakini yale mazito ya serikali mimi napatikana wakati wote.
Naam.
Kwa hiyo nikukaribishe tu kwa wakati wowote. Ukiona jambo la hadhi yangu ya kitaifa kidogo, karibu sana Kikeke.
Sawa sawa. Na leo tutazungumzia jambo ambalo lina hadhi ya kitaifa, tukizungumzia mikataba ya madini katika sekta hii nyeti sana. Moja jambo ambalo limezua mjadala mkubwa ni kwamba masuala kama haya, mikataba hii hailazimiki kupita bungeni.
Ndio.
Kwa nini?
Labda tukianza kwenye hilo eneo, sisi kwanza kama serikali ya awamu ya tano tumeboresha sana uwazi kwenye maeneo ya mikataba ya madini. Na umekuwa ukitaja hapo kwa mfano mikataba kama hii ya Barrick kwa sasa ipo kwenye mjadala kwa sababu serikali iliweka wazi majadiliano, iliweka wazi nini kimepatikana, nini ambacho baada ya kufanya kile tunaita renegotiation, serikali yetu inakwenda kufaidika nini zaidi. Kwa hiyo nafikiri ni hatua muhimu katika kujenga uwazi kwenye mikataba, na unafahamu kwenye sheria yetu ya mwaka 2017 imesisitiza na imeongeza ngazi nyingine za uwazi kwenye mikataba ya madini. Kwa mfano huko nyuma alikuwa waziri tu wa madini anasaini mkataba, lakini kwa sasa mikataba itakwenda mpaka kwenye baraza la mawaziri. Maana yake ni kwamba itapita kwenye ngazi ya makatibu wakuu wataijadili, itakwenda kwenye ngazi ya baraza, mawaziri wote watatoa maoni yao. Lakini ukisoma pia kwenye sheria zile za rasilimali za mwaka 2017 kumewekwa kipengele pale inapolazimika pia bunge litapewa. Kwa hiyo nafikiri haya ni maeneo ambayo yanazidi kuweka uwazi katika maeneo haya.
Nani anaamua kwamba inalazimika kwenda bungeni?
Ukisoma sheria imetumia neno may, na kwenye tafsiri ya sheria neno may maana yake ni kwamba si kila mkataba utapelekwa bungeni, lakini unafahamu kwenye mikataba mingine ni masuala ya kibiashara.
Kwa hiyo kwangu mimi ninachofahamu ni kwamba itaangaliwa kama kuna jambo linaleta ubishani, labda bunge linadhani lipate, sheria inaruhusu kupata. Kwa hiyo nafikiri haya ni maeneo ambayo yanazidi kuboresha uwazi.
Tukitizama swala la mkataba na Barrick Gold, kuna makubaliano ya mwaka 2017, kuna mkataba wa mwaka 2019 Januari, na tumemsikia waziri wa madini akisema kuna mkataba mwingine wa mwaka 2020. Unaweza kutufafanulia hapa mkataba hasa ni upi? Maanake kuna mchanganyiko wa upi ni mkataba na yapi ni makubaliano, na wenyewe mkataba uko wapi?
Asante sana. Nafikiri kuna mkanganyiko hapo na labda nitoe ufafanuzi ili Watanzania wengi wanaofuatilia swala hili wapate uelewa. Kwenye hili swala la kupitia mkataba wa ubia wa uwekezaji wa sekta ya madini nchini wa kampuni ya Barrick, tulikuwa na majadiliano nao muda mrefu kuhusu namna bora ambavyo Tanzania itanufaika, na kile ambacho kilitokea mwaka 2017 sio mkataba, ni baada ya Tanzania kufanya utafiti na kuona kuna changamoto ya kodi na uwazi katika ule mkataba na namna ambavyo nchi inanufaika. Viongozi wa Barrick walikuja na wakafikia makubaliano ya awali ya namna ya kupitia upya huo mkataba, kuona pande zote mbili zinanufaika vipi. Kwa hiyo mkataba, kinachoitwa mkataba cha 2017 yalikuwa ni makubaliano ya awali, haukuwa mkataba wenyewe wa utekelezaji.
Mkataba ulikuwa lini?
Nafikiri mmeona tumejadiliana kwa zaidi ya miaka miwili na hatimaye Januari mwaka jana 2019 tukasaini mkataba ambao ni mikataba 9 ya utekelezaji wa mambo yote yaliyokubalika. Kwa hivyo tunavyozungumza kisheria, mkataba ni wa mwaka jana wa Januari 2019 na ndio ambao unasimamiwa kwa sasa.
Na kwa kifupi kabisa, kuna swala la asilimia 50 kwa 50 kati ya serikali na mwekezaji.
Ndio.
Ni kwamba mnagawana pasu kwa pasu faida wakati inakuwaje wakati Barrick inamiliki asilimia 84 na serikali ya asilimia 16? Kwa kifupi kabisa.
Asante. Nafikiri hapo ni eneo ambalo pia limekuwa na mjadala. Tuseme tunapozungumzia dhana ya faida asilimia 50 kwa 50, ni zaidi ya faida za hisa. Labda ili nifafanue maana ya asilimia 50 kwa 50, faida za kiuchumi. Kuna faida zinazotokana na hisa ambazo kama unavyofahamu serikali yetu imefanikisha kutoka asilimia 0 ya umiliki wa hisa kwenye kampuni hizi za madini kwa maana ya Barrick mpaka asilimia 16 ambazo ni bure, hatukuzilipia, na hizi hisa zitakuwa na nguvu, kila mtaji unavyoongezeka zitazidi kuwa na nguvu. Kwa hiyo hiyo ni sehemu moja ya muktadha wa kusema tutanufaika kwa asilimia 50 kwa 50. Kwa hiyo kuna asilimia 16 ya hisa, lakini yako manufaa ambayo ni ya kikodi. Serikali itakusanya kodi mbalimbali. Unafahamu kwenye sheria kuna asilimia 6 ya mrahaba, kuna asilimia 1 ya ukaguzi wa madini, lakini kuna kodi mbalimbali kama vile VAT, lakini kuna faida nyingine kwenye huu muktadha wa 50 kwa 50 ambao zinagusa masuala mengine ya kijamii.
Naam.
Barrick watatoa dola kwa mfano milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa barabara na miundombinu.
Naam.
Watatoa dola milioni 10 kwa mfano kwenye maeneo yanayosaidia mafunzo kwenye sekta ya madini.
Naam.
Kuna dola milioni 5 kwa mfano ya kusaidia kujenga au kutafiti na baadaye kujenga kiwanda cha uchenjuaji wa madini ya dhahabu. Lakini kuna faida nyingine nyingi kwenye masuala ya ajira. Kwa hiyo dhana ya kupata faida asilimia 50 kwa 50 ni zaidi ya faida za kihisa.
Dr. Abbas,
Inajumuisha faida za kikodi na inajumuisha faida nyingine za kijamii.
Muda unatupa mkono kweli. Nataka nipenyeze swali moja la kiuandishi wa habari. Wewe kama mwanahabari na katibu mkuu wa Wizara ya Habari, kumekuwa na madai mengi ya waandishi wa habari kutishiwa maisha yao pengine wanapotekeleza majukumu yao. Kama kiongozi wa sekta ya habari na kama mwanahabari wewe mwenyewe kama mimi, unawahakikishia vipi wanahabari usalama wao?
Siku zote nimesisitiza hili kwamba usalama wa kwanza wa mwanahabari ni kufanya kazi yake kwa mujibu wa sheria na maadili ya uandishi wa habari. Siku zote ukitimiza wajibu wako huwezi kuingia kwenye matatizo, lakini changamoto nyingine nje ya taaluma yenyewe, wanahabari ni wanadamu, inawezekana wanaingia kwenye migongano na watu binafsi, lakini sisi kama serikali tumetunga sheria zinawalinda, tumetunga vyombo ambavyo vinasimamia taratibu zao, wakipata shida wanakuja idara ya habari maelezo. Kwa upande wa radio na TV kuna mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA. Kwa serikali imeweka vyombo, imetunga sheria mbalimbali zipo kwa ajili ya kusimamia tasnia ya habari, na wakati wowote wanapopata changamoto za kikazi huwa wanakuja, tunazungumza nao, tunawasaidia. Kuna wakati wako waandishi wamekamatwa, tumekwenda hata polisi kuzungumza wakaachiwa. Kwa Kwa nafikiri taaluma ya habari iko salama.
Dr. Hassan Abbas, msemaji wa serikali ya Tanzania, shukrani sana kwa muda wako, na bila shaka kama ulivyosema unaweza kupatikana sasa. Utakuwa unajibu hoja zetu nyingi kabisa. Asante sana. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Na tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Marekani imetangaza vikwazo vipya dhidi ya Iran ikilenga waziri wa ulinzi wa nchi hiyo na wahusika wengine kuhusiana na mpango wake wa nyuklia. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo pia amesema wanamwekea vikwazo vipya rais wa Venezuela Nicolas Maduro ambaye anaimarisha uhusiano kati ya nchi yake na Iran. Bwana Pompeo amesema Ulaya lazima itekeleze kile alichokiita vikwazo vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Iran. Lakini nchi nyingine kama Ujerumani, Ufaransa na Uingereza hadi sasa wamekataa shinikizo za Marekani za kutekeleza vikwazo hivyo vyote. Sudan imetuma ujumbe kwenda Imarati kwa mazungumzo na maafisa kutoka Marekani wakati nchi hiyo ikijaribu kutaka kuondolewa katika orodha ya mataifa yanayofadhili ugaidi. Ujumbe wa Sudan unaongozwa na kiongozi wa taifa hilo Jenerali Abdel Fattah al-Burhan. Kama sehemu ya mazungumzo hayo, Marekani imeitaka Sudan kulipa zaidi ya dola milioni 300 kama fidia kwa familia ambazo ziliathiriwa na mashambulio ya kigaidi. Aidha, serikali ya Marekani inaishawishi Sudan kurekebisha uhusiano na Israel. Mamlaka nchini Botswana zinasema vifo vya kushangaza vya tembo vilivyotokea nchini humo vilisababishwa na bakteria anayeitwa Cyanobacteria. Afisa mwandamizi wa wanyamapori amethibitisha kuwa wanyama hao wameuawa na bakteria huyo anayepatikana sana katika maji yaliyotuama. Tembo wengi waliokufa walipatikana karibu na maeneo ya kunywa maji. Hadi sasa ndovu 330 wamethibitishwa kufa. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, mimi ni Salim Kikeke. Afisa mmoja wa polisi na mlinzi wa kampuni binafsi wamekamatwa nchini Uganda wakati uchunguzi wa moto ulioharibu jengo lenye kumbukumbu maalum na la kipekee la Chuo Kikuu cha Makerere ukiendelea. Uongozi wa Chuo Kikuu cha Makerere umesema Jumapili Wizara ya Elimu ilitaka uchunguzi wa kina ufanyike baada ya moto kuzuka na kuharibu jengo ambalo lilikuwa na ofisi nyingi za utawala ikiwemo ofisi ya makamu mkuu wa chuo. Mwandishi wetu wa Kampala Ali Mutasa anatueleza zaidi.
Most of his body was submerged.
Nyaraka hizo zinaonyesha hali halisi ya ulaghai wa kifedha. Biashara hii haimwachi mtu salama.
He was bound.
Alikuwa amefungwa na amefunikwa uso wake. Ungejua tu ameuawa.
Mwili wa Raymond Pacheco ulipatikana kwenye shamba la mizabibu na kilichomponza.
Naomba radhi, hiyo sio taarifa ya Uganda. Tumsikilize sasa Ali Mutasa.
Ni ishara ya chuo kikuu kinachotambulika zaidi kwa karibu karne nzima. Sasa utawala hauna uhakika ikiwa watafanikiwa kuokoa chochote katika jengo hili lenye kumbukumbu ya kipekee mjini Kampala. Kwa karibu siku nzima ya Jumapili, kikosi cha zimamoto kilikuwa kinajaribu kudhibiti moto usisambae. Inaarifiwa moto ulianzia katika moja ya ofisi za ghorofa ya tatu, ukiunguza vyumba vilivyotenganishwa kwa mbao na zaidi sana paa la jengo kuu la utawala chuoni hapa. Kisha moto ukasambaa kote katika jengo hili lenye ghorofa tatu na kuunguza karibu kila kitu isipokuwa vyumba vya chini kwa chini. Rekodi za kifedha na nyaraka nyingine za thamani inaarifiwa zimeteketezwa kabisa na kusalia majivu. Sehemu yote ya juu ya jengo ilitumbukia chini, kwa mujibu wa makamu mkuu wa chuo Profesa Barnabas Nawangwe. Nyufa zinaweza kuonekana katika sehemu kadha za kuta za nje. Viongozi wa Makerere wanasema watafanya tathmini ya ukubwa wa uharibifu uliotokea na kuanza ujenzi mpya haraka iwezekanavyo. Chuo kikuu hiki kimesalia na mwezi mmoja tu kufunguliwa tena kwa wanaomaliza masomo tangu kilipofungwa mwezi Machi kutokana na janga la virusi vya korona. Mamlaka zimesema kuwa uharibifu uliotokana na moto huu hauwezi kuharibu hatua zilizokwisha wekwa tayari kwa ajili ya chuo kufunguliwa tena. Ali Mtasa, BBC, Kampala.
Nyaraka za siri zimeonyesha kuwa baadhi ya mabenki maarufu duniani yaliruhusu wahalifu, watakatishaji fedha na raia wa Urusi waliowekewa vikwazo Kuhawilisha fedha zilizopatikana kwa njia ya haramu kote duniani. Ripoti ya siri za mabenki hayo zimebaini kuwa mabenki makubwa yameshindwa kuzuia uhalifu hata wakati walikuwa wanashuku kuwepo kwa tatizo. Zinaonyesha jiji la London kuwa ni kitovu cha utakatishaji fedha, huku mabilioni ya dola yanayodhaniwa kupatikana kwa njia haramu yakihawilishwa kupitia mfumo wake. Nyaraka hizo zinajulikana kama majalada ya FinCEN ilifichuliwa na shirika la habari la BuzzFeed na kuonyeshwa kwa BBC wakishirikiana na kundi la waandishi wa habari za uchunguzi duniani. Hii hapa taarifa inasomwa na Wazir Khamsin.
Most of his body was submerged.
Nyaraka hizo zinaonyesha hali halisi ya ulaghai wa kifedha. Biashara hii haimwachi mtu salama.
He was bound.
Alikuwa amefungwa na amefunikwa uso wake. Ungejua tu ameuawa.
Mwili wa Raymond Pacheco ulipatikana kwenye shamba la mizabibu na kilichomponza ni hiki.
World capital market is managed
Alivutiwa na mtandao wa walaghai wa fedha kwa nia ya kujinufaisha. Ili kufaidi, jukumu lake lilikuwa kupata wawekezaji, na walipopata hasara ya fedha zao walimuua.
He was a victim in the scheme. He was a victim in a homicide. Just a true
Alipatikana katika mtandao hatari. Aliuawa, yaani aliingia kwenye mtego wa matapeli.
Maelfu ya watu walipata hasara ya kifedha katika mtandao huo wa ulaghai. Matapeli hao waliiba dola milioni 80 na BBC imebaini kuwa mabenki makubwa nchini Uingereza yaliwasaidia kuficha uovu huo. Benki ya HSBC iliwaachia watakatishaji fedha kuhawilisha licha ya wao kufahamu hazikuwa halali. Tawi la Marekani la benki hiyo katika taarifa wamesema hawakuweza kutambua akaunti zozote zilizofanana na maagizo ya mamlaka. Benki ya HSBC ikaendelea kuhawilisha zaidi ya dola milioni 30 ambazo zilikuwa zimeibiwa kutoka Uingereza na Marekani hadi kwenye akaunti za waliohusika za Hong Kong.
So they had the information.
Walikuwa na taarifa, halafu hawakuiweka wazi.
That's when they were just as guilty as the fraudsters in perpetuating the scheme.
Hapo walihusika katika uhalifu sawa na matapeli wenyewe.
They knew about it and did nothing about it.
HSBC hawakuzungumzia kesi hiyo ya utakatishaji, lakini wanasema wamekuwa na mkakati wa miaka mingi wa kubadili mfumo wake wa kukabiliana na ulaghai wa fedha. Lakini nyaraka zinaonyesha kuwepo kwa utepetevu, kuwa mabenki hayazuii uhalifu na mienendo yenye kutiliwa shaka. Nyaraka zilizoonekana ni kuhusu ripoti ya kutilia shaka na kwamba mabenki yanatakiwa kutoa taarifa pale wanapokuwa na shaka na mteja wao. Nyaraka hizi zinaonyesha mifumo ya benki, siri kubwa iliyozunguka na pia kuhusu wateja wao matajiri. Inaonyesha pia namna walivyoshindwa kukabiliana na uhalifu. Mabenki yanatakiwa kuwasilisha ripoti, lakini hazishughulikiwi inavyostahili.
This is an unprecedented and remarkable.
Nyaraka hizi ni za kiwango cha hatari, haijawahi kutokea kuhusu yale ambayo mabenki yanafahamu katika uhalifu wa utakatishaji wa fedha.
Hali kama hii haijawahi kuonekana. Ripoti hiyo ya siri inaonyesha namna mabenki nchini Uingereza yamekuwa yakiendesha shughuli zake na kuweka nchi hii katika utata wa utakatishaji fedha duniani. Wazir Khamsin, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, mimi ni Salim Kikeke. Jaji mkuu wa Kenya anamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuvunja bunge kwa kutokuwa na idadi stahiki ya wawakilishi wanawake katika bunge hilo kama inavyotakiwa kwa mujibu wa katiba. Jaji mkuu David Maraga anasema bunge limeshindwa kutekeleza sheria ya kuwa na theluthi mbili ya jinsia moja. Sheria hiyo inasema jinsia moja haiwezi kuwa na zaidi ya theluthi mbili ya jinsia moja kwa kuchaguliwa au kuteuliwa. Bunge la Kenya lina wajumbe 350 na idadi ya wanawake ni ndogo chini ya inayohitajika ya 116. Kuzungumzia swala hili sasa tuungane na wakili kutoka Nairobi, Dr. Alutalala Mukhwana. Karibu sana Dr. Barua hii ya judge kwa rais ya kutaka avunje bunge ni utaratibu au anashinikiza sheria ifuatwe?
Asante sana Salim Kikeke, London. Jibu la rahisi ni kwamba ndiyo utaratibu uliowekwa na katiba ya Kenya, hususan ibara 261 ibara ndogo ya 7 yampa Maraga, Mheshimiwa Maraga amri na uwezo wa kumpa rais ushauri huo ambao ameutoa leo.
Sasa tukitizama sheria iko wazi kabisa kwamba idadi kadhaa inatakiwa iwepo ndani ya bunge. Kwa nini ni vigumu sana jambo hili kufanikishwa?
Kakangu, kwa sababu Waafrika sisi na hususan wa Kenya tumekwamilia katika unyanyasaji wa siku za zamani, kwa sababu wanawake na watoto wa kike Kenya daima wamekuwa na kudhalilishwa, na sasa katiba imetoa fursa kwamba wabunge wao ni wenye kurekebisha swala hili, lakini wamekwamilia kwa ya zamani kwa sababu hawataki kuwa ni wenye kupitisha sheria hiyo. Ni mazoea ya zamani tu na kutotii sheria. Hamna sababu nzuri inayosababisha haya.
Inakuwaje wabunge ndio watunga katiba na wenyewe ndio wanaitelekeza katiba?
Salim, huku Kenya huo ndio umekuwa desturi. Kwa mfano, kuna sheria nyingi ambazo zimepitishwa, lakini ukiziangalia zinakinzana na katiba kuu. Na sasa hivi walivyotakiwa wabunge ni kwamba ima sharti wawe ni wenye kwenda nyumbani, kwa sababu sheria katika kipengele hicho cha 261 hakimruhusu Mheshimiwa Maraga kufanya jingine isipokuwa alilofanya, wala halimruhusu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuwa ni mwenye kufanya tofauti na alivyopewa shauri. Kwa hivyo kitumbua chao leo hii kimeingia mchanga.
Jaji mkuu atafanya nini kama Rais Uhuru Kenyatta atakataa kuvunja bunge?
Sheria imetumia maneno ambayo ni ya kushurutisha. Katika utaratibu wa sheria tunapotumia neno shall, maana yake kwamba ni lazima. Na kwa hivyo Maraga ni lazima, Mheshimiwa Kenyatta ni lazima. Lakini iwapo Mheshimiwa Kenyatta atakaidi agizo ama ushauri aliopewa, kuna uwezekano kwamba raia yeyote ataenda katika mahakama kuu na kumtaka jaji awe ni mwenye kusema kwamba Mheshimiwa Uhuru kakiuka katiba kuu ya nchi, na kwa ajili hiyo awe ni mwenye kufurushwa mamlakani. Maana katiba inasema kwamba iwapo rais atavunja sheria, kwa sababu hiyo kuna haki na lazima awe ni mwenye kuondolewa mashtaka. Kwa hivyo itakuwa yeye ni haramu, wabunge ni haramu, taifa litakuwa liko chini ya uongozi ulio haramu.
Dr. Alutalala Mukhwana, shukrani sana kwa kuzungumza nasi na tathmini yako hiyo moja kwa moja kutoka Nairobi. Asante sana. Habari zaidi kumbuka unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Habari mbali mbali ikiwa ni pamoja na habari hiyo ya vikwazo ambavyo Marekani inataka Iran iwekewe chini ya mkataba wa nyuklia ambayo Marekani yenyewe ilijiondoa. Kabla ya kukamilisha matangazo haya usiku huu, kwa muktasari tu ni kuwa serikali ya Tanzania imetolea ufafanuzi swala la makubaliano na mikataba ya madini nchini humo. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa Wizara ya Habari nchini humo Dr. Hassan Abbas, serikali ya awamu ya tano imekuwa na uwazi zaidi kwa lengo la kuhakikisha kuwa mikataba hiyo inawanufaisha Watanzania wote. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.